Yes, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Na matumaini ya kwamba tuko vizuri sote kimwili na kiroho tuko sawa. Yes, siku ya leo na neno ambalo linasema kuwa kiroho. Sasa maisha ya rohoni. Nini maana ya kuwa kiroho? Nadhani kila mtu ana yake anayoyaelewa kuhusiana na kuwa kiroho. Kila mtu ukimuuliza maana ya kuwa kiroho atakuja na byake. Lakini mimi kuna kuwa kiroho ambayo nataka niilete kwa watu. Yawezekana unaijua aidha hauijui. Nadhani itakwenda kukusaidia kwa njia moja aidha njia nyingine. Yes, kuwa kiroho ni nini? Kitu cha kwanza nakuja kuona kuwa kiroho ni kuwa kinyume na mwili. Huko ndo kuwa kiroho. Maandiko yanasema kwamba roho na mwili huwa vinashindana. Sasa kuwa kiroho ni kuwa kinyume, aidha kuwa ng'ambo ya nani ya roho, unaenda kinyume na hii mwili. Kuwa kiroho ni nini? Kuwa kimwili nayo ni nini? Kwa sababu ni mambo mawili ambayo huwaga yanapingana. Yes, wacha niongelee. Wacha nisome maandiko. Maandiko, nitatumia simu. Wacha nisome maandiko katika kitabu cha Wagalatia 5 ngapi? 5. Yes, nitasoma kitabu cha Wagalatia 5:16 ambacho kinasema kwamba basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi mbili zimepingana, hata hamwezi kufanya myatakayo. Hapo tunakuja kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa tamaa ya mwili na kuna tamaa ya roho. Sasa hayo mambo mawili ili upate kuyaishi vizuri, mpaka kwanza uelewe kuwa kiroho ni nini. Watu ambao wanajikutaga wako kiroho sana, aidha wacha niwaite watu wa rohoni, huwa wanasema kwamba mtu ambaye yuko kiroho ni yule mtu ambaye aidha ni yule kijana ambaye havaagi jinsi huwa anavaa vitambaa na mengineyo, huyo ndo wako kiroho sana. Wao wanatafsiri kuokoka ni hali ya nje tu, lakini nataka niseme ya kwamba kuwa kiroho ni zaidi ya ile tunayoichukulia sisi. Aza kuonekana kwamba uko kiroho ni zaidi ya kile unachojiweka wewe. Kuwa kiroho sio ile hali ya kuwa maombi. Kuwa kiroho sio hali ya kufunga. Kuwa kiroho sio hali ya kunena tu kwa lugha. Kuwa kiroho ni zaidi ya hayo. Kwa nini nilisema hivyo? Kuwa kimwili nako ni mambo mengine ambayo mnayatafsiri tofauti sana. Kwa sababu kuna hao wanaotafsiri ya kwamba mambo ya mwili yako hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku unakuja kuona tafsiri wanayoileta ni ya ajabu. Anayeonekana hayuko kiroho ni kwa mfano, mimi nachukua simu, niko na ubiri, natumia Biblia ambayo iko ndani ya simu. Kwa hapo, kwa hao watu wanaojikuta wako kiroho, wanajiona kwamba hapo nimekosea kabisa, siwezi nikatumia Biblia ambayo iko ndani ya simu, nakosea sana. Nataka niseme ya kwamba kuwa kiroho ina tafsiri nyingine ambayo iko tofauti na hiyo ambayo Paulo alileta kwa hao wa Galatia. Kitu cha kwanza aliwaambia kwamba enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za miili, kwa sababu siku zote mwili siku zote utamani kushindana na roho. Kwa hiyo kwanza tunakuja kuona kuna sheria mbili aza tamaa mbili ambazo zinashindana. Akikuwa kiroho ni nini? Hii Wagalatia 5:19 inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Tunakuja kuona kwamba kwanza kuwa kimwili ni kuwa msherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, Wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo watu ambao wako na haya mambo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama unafanya mambo mojawapo wa haya mambo, ndo uko kimwili. Huko ndo kusemekana kwamba fulani yuko kimwili ikiwa anayafanya haya mambo. Sasa kuwa kiroho nako kuko vipi? Kwanza huku kuwa kimwili huku nadhani ni Methali 6:16 ambayo inasema kwamba viko vitu sita anavyochukia Bwana, naam viko saba vimetajwa pale. Ukipata muda uende kusoma, vimetajwa pale. Ukiyafuatilia yale mambo vizuri, na ukija kwa hapa, ukija kufuatilia na haya mambo mengine, ndo kuwa kimwili. Anayefanya uasherati ni lazima atakuwa kinyume na kuwa kiroho. Kitu cha kwanza, kuwa kiroho. Kwanza kuwa kiroho kwenyewe ni matunda ya Roho Mtakatifu ambayo yako ndani mwa mtu. Sasa hayo matunda ndo yapi, yakoje? Kwanza tunakuja kuona ni ngapi? 22 inasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo. Tunakuja kuona kwamba mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu ni mtu fulani ambaye anapenda watu, anajali watu, anathamini watu. Wewe unayejitia kwamba uko kiroho aliyakuwa hauwapendi watu, sidhani kama kuna kiroho kama na hiyo. Kuwa kiroho ndo huko ambako kumesemekana hapa. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria. Kwa hiyo juu ya mambo kama na haya hakuna nini? Hakuna sheria. Kwa hiyo ukiweza kwanza haya mambo haya, ni kwamba umeweza mambo yote. Ni kwamba wewe uko kiroho ukiweza haya mambo haya. Tunakuja kuona kwamba katika haya matunda ya Roho Mtakatifu kuna tunda ambalo linasema kwamba utu wema. Kwa hiyo kama kuna utu wema, kuna wewe ambaye huwa unaingia maombi sana, kuna wewe ambaye huwa unafanya mafungo mengi sana, lakini kuna watu wanaohangaika na mambo ambayo uko nayo. Yes. Kuna wewe ambaye unafunga sana kabisa. Hata lugha unayotumia tunakuja kuona mbona anatumia lugha ya Biblia sana, lakini ni mtu ambaye watu wanahangaika na mambo ambayo ako nayo. Huko sio kuwa kiroho. Kuwa kiroho ni kutenda mema kwa watu, ni kusaidia watu. Kama mimi nahubiri kwa sababu watu wengine wabadilike kwa yale ambayo wako nayo. Mwingine naye ana pesa, anasaidia wale wasiojiweza kwa sababu ya kitu ambacho wako nacho. Mpaka sasa kuna wale ambao tunaona ya kwamba hawako kiroho. Kuna makundi ya mashirika ambayo yameinuka, sijui ma Dream Come True, ma EPA na mengineyo. Ni makundi ambayo yamesimama kwa sababu ya kuwa wanasaidia watu. Hawajawahi kusemekana kwamba hao wako kiroho aiza nini, lakini wako pale wanasaidia watu. Sasa kuna wewe ambaye huwa unaenda kumaombi mara kwa mara, huwa unaenda kanisani mara kwa mara, lakini kwa habari ya kusaidia watu wewe haukuagi huko, lakini unachojiona aiza unachokiona kwako uko kiroho. Mtu wa Mungu, sio kuwa kiroho huko. Maombi sana sio eti ndo kuwa kiroho. Kuwa kiroho ni kutenda mema, lakini tunda la Roho ni upendo. Kama una upendo, una Roho Mtakatifu ndani mwako. Furaha, amani. Unakuta watu wawili ambao mkiingia nao maombi hasa mkanisa, watu ni wanajazwa sana, wanaimba vizuri, lakini kumbe katikati yao kuna mambo ya unafiki ambayo yako pale, lakini wakiwa mkanisa wanajazwa sana. Huko ndo mnakuita kuwa kiroho. Lakini sasa nataka nisema kwamba kuwa kiroho ni kuwa unatenda yale mambo ambayo ni mazuri, yanamfurahisha Mungu na wanadamu, yanawasaidia watu. Huko ndo kuwa kiroho. Hapana kusimama mara kwa mara unasimama na kuanza kupingana na mambo ambayo sidhani kama mwisho wa siku yana msaada kwa watu. Na hata kuna hii ambao sisi watu ambao tunajikutaga tuko kiroho, Tushaanza kuleta mambo ambayo sio dhambi, tunayatengeneza kuwa ni dhambi. Aliyakuwa tunashindwa kusaidia wale watu ambao wana mahitaji. Aliyakuwa tunashindwa kusaidia watu wengine, tunashindwa kusaidiana hata sisi kwa sisi. Ni wanafiki sisi kwa sisi, lakini bado tunajikuta tuko kiroho kwa sababu huwa anaimba sana, kwa sababu huwa anajazwa sana ndani ya na sijui hata kama huwa mnajazwa na nini. Lakini nataka niseme ya kwamba kuwa kiroho ni kuwa na haya matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Watu tunatengeneza dhambi sehemu ambayo hakuna dhambi. Na hata hivi nilivyotumia simu, watu wengine wanaona ni vibaya kabisa. Haya maosa tayari kiroho. Wao kuwa kiroho kwao ni kuona kwamba kila kitu ni mabaya, ni kibaya kabisa. Na hata kijana ambaye aliokoka astahili hata kuvaa nguo, siite niseme nini, hata kuvaa jinsi huwa anaonekana ule hakuokoka ule. Kijana mwanaokoka anatumia jinsi, Kijana mwanaokoka anavaa jinsi, hakuokoka ule. Kijana mwanaokoka anavaa ile jezi ya mpira, hakuokoka ule. Mwanavaa shati, sijui ndo ameokoka za nini. Lakini ni kwamba nadhani tunauchukulia wokovu vibaya. Wokovu ni kuacha mabaya na kuwa unatenda mema. Huo ndo wokovu kabisa. Uache mabaya yako ambayo huwa unayatenda, huwa unatenda mema. Wokovu ni hatua ambayo umeipiga kutoka katika giza, umeachana na ufalme wa giza, umeingia katika ufalme wa nuru ambao ni ufalme wa mfalme Yesu tunaojua sisi. Lakini sasa sisi tunauchukulia vibaya. Tunajichukulia kuwa kiroho sana. Maombi mengi ya masaa mengi, lakini mwisho wa siku tunakuja kufanya dhambi zingine za ajabu ajabu. Utakuta mabinti wanafanya mafungo kabisa, huko ndo tunasema kuwa kiroho, wanafanya mafungo ya siku 2 siku 3, lakini katikati yao wako wanafiki wao kwa wao, lakini bado wanajiona kwamba wako kiroho. Sio kuwa kiroho huko. Kama una msaada, kama ndugu yako yuko Afrika lakini haujawahi kumsaidia na una kitu ambacho kinaweza kikamsaidia, lakini bado huwa unajiona kwamba uko kiroho. Mtu wa Mungu, hauna kiroho. Kiroho ni kutenda mema, na kimwili nako ni kwenda kinyume na yale matunda ya Roho Mtakatifu. Mambo ya kimwili yalisemekana hapa. Ukiwapenda watu ni lazima chuki haitakuwa ndani yako, lakini ukiwa na chuki, that means upendo haumo ndani mwako. Watu wa rohoni wanakuambia kwamba ukienda kusherea umetenda dhambi, ukicheza mpira umetenda dhambi, ukishabikia mpira umetenda dhambi. Lakini nataka nikwambia kwamba dhambi ni kuwa kinyume na Mungu na kuwa kiroho. Kuwa kiroho ni kutenda haya mambo ambayo yalosemekana hapa. Acha niyarudilie tena, nitatumia simu tena. Sisi ambao tutakaoitwa watu wa kimwili, ni kwamba yanasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria. Ukiyaweza haya mambo yote yalosemekana hapa, hakuna kitu kingine ambacho kitakusumbua. Yanayokusumbua ni kwa sababu hauna haya mambo ambayo yako hapa. Unachokijua we ni ufanye nini? Na hata Biblia huwaga msomi. Unachokijua we ni kutengeneza, kuchukua yale ambayo yashasome, ambayo watu washayasoma huko, mkafundishwa na ukayaleta huku, ndo unachokijua. Na hata maandiko au yasomi. Haya ndo maandiko yanakuambia kwamba kukua vizuri, aza kukua kiroho ni kuyafuata hayo mambo ambayo yalosemekana hapo. Unaposhindwa kuyafuata haya mambo na ukijiona kwamba uko kiroho na hauna mambo kama na haya, wewe ni mtu ambaye una fitina na mengineyo. Kama hauna haya mambo, mtu wa Mungu, haupogo kiroho. Kuwa kiroho ni kutenda mambo ambayo yako vizuri, ni kwenda kinyume na mwili wako. Mwili wako unakuambia kwamba hauwezi, wewe unasema kwamba mie naweza. Mwili wako unakushawishi kutenda mabaya, unamwambia mwili ya kwamba mimi naweza. Uko ndo kuwa kiroho.
Lakini siku ya leo wewe unajazwa sana maombi, nasoma binti wao wanajazwa sana maombi. Hao wanaojazwa sana maombi tena wanaoanguka mapepo sana nani hizo sehemu za hivyo ni wao tena. Utakuja kuona kwamba kuna kitu ambacho hakipo vizuri, hakipo sawa. Ni kwamba huwa wanakaririshwa na kujichukulia kwa hali fulani ambayo wanaichukulia ndio kuwa kiroho, aliyakuwa wanashindwa kutenda mazuri, wanashindwa kutenda mema. Na hata watu wengine kwa habari ya masomo, hata vijana watakuja kuona kwamba kuna mwingine aliachaga kusoma kwa sababu ya mambo kama ya maombi na mengineyo. Lakini Biblia haijakukataza hayo. Mwingine ataacha kazi, utasikia mwingine anasema kwamba Mungu aliniambia kwamba nisio nafanya kazi tena. Mtu wa Mungu, huo ni uvivu. Huo ni uvivu, sio kuwa kiroho. Kuwa kiroho ni kutenda haya. Na kuna sisi ambao huwa tunahubiri, jamani, tutengeneze hapa vizuri. Guys, tuache kutengeneza dhambi sehemu ambayo hakuna dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni kuwa unayatimiza haya mambo ya mwilini hapa. Haya yalosemekana hapa ndo dhambi. Nadhani ndo yote ambayo niko nayo. Mungu awabariki sana.